Kutokana na hali ngumu ya ukame wa maisha, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia sasa wanajitokeza na kuitaka serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba inatoa nafasi za ajira, kwani wengi wa vijana sasa wamesalia kusubiri baadhi tu ya zile ahadi zilizokuwa zikitolewa wakati wa kampeni. Kina cha taarifa na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala na taarifa kutoka kaunti ya Busia.
Kulingana na baadhi ya washikadau mbalimbali kaunti ya Busia, hali ya gharama ya maisha kupanda kila kuchao inazidi kuhatarisha utulivu wa vijana ambao wengi hawana ajira. Takwimu ya ripoti ya zoezi la kuhesabu wa Kenya katika mwaka 2019 inaashiria kwa kati ya jumla ya vijana milioni 13 hapa nchini, milioni 5 hawana ajira, kumaanisha kwa zaidi ya asilimia 39 vijana hapa nchini hawana ajira. Hii ni hali ambayo inazidi kuzua hofu miongoni mwa washikadau kaunti ya Busia, ikiwemo idara ya usalama, mashirika ya kijamii na vitengo vya kupambana na ugaidi unaotokana na misimamo mikali, huku changamoto likisalia kwa serikali ya kitaifa kutafuta suluhu, ikiwemo kuendeleza mpango wa kazi mtaani.
Kenya, we are in a very economically deprived environment where cost of living is high and many and many of our young people becoming more vulnerable. How I wish the new administration will also pick the best practice from the last administration, especially Kazi Mtaani. Kazi Mtaani provided millions of Kenyans with a short-term social economic intervention that will keep most of our young people off the vulnerability radar.
Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa kujadili mbinu za kukabili ugaidi unaotokana na misimamo mikali, mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Vijana NYC kaunti ya Busia Benjamin Sireka ameitaka serikali kurahisisha mpango wa kupeana asilimia 30 ya kandarasi kwa vijana, mbali na kupunguza masharti.
Vijana hawana ajira, vijana wameachwa hapo hivyo, wajekewa mikakati mzuri ambazo zinaweza wasaidia ili wakaweze kujimudu katika kimaisha. Tumezungumzia mambo ya AGPO tukiomba kwamba ni wakati bora serikali ikaweze kuestablish ile mikakati nzuri ambayo tunaita MRD, Monitoring and Evaluation, ikaweze kupiga msasa kila department iangalie kwamba je, wanatimiza ile malengo ya 30%, vijana wanatengewa ile 30% so that hawa vijana wakaweze kuinuka katika mambo ya kufanya kazi na serikali.
The opportunities being created by government, the AGPO, can we make them more youth friendly so that even if it is government tenders, they make it more simpler so that those tender documents, the youth from the village, youth from the slum is able to even procure 100 desks.
Baadhi ya viongozi wa mashirika ya kijamii kaunti ya Busia wameitaka serikali kushirikiana na kina mama ili kudhibiti visa vya vijana kujiunga na makundi haramu.
Haswa tukizingatia ya kwamba Busia tuko katika mpaka, ni ule uhusishaji wa vijana katika masuala ama katika miradi ya kiserikali. Serikali pia tunaomba ikaweze kuchukua hawa vijana, kuwaweka, kuwasikiza, kwa sababu ni jinsi tu vile tumefundishwa katika mkutano wa leo ya kwamba si kila wakati vijana wanahitaji pesa, wanahitaji hata kule tu kukaa na wao chini kuwasikiza. Huenda wakawa hata na maono ama na njia ya kuweza kutoa suluhisho kwa ajili ya matatizo ambayo wanakumbana nao wao wenyewe. Na pia tumeongelea juu ya kuhusisha wamama katika masuala ya usalama, kwa sababu hawa mama ndio wanakaa karibu sana na watoto wao, wanajua wakati watoto wao wanaanza kubadilisha tabia na hata kukabiliana na masuala haya ya itikadi kali. Utapata ya kwamba tukihusisha kila mtu, mambo yote yanakuwa rahisi, hata wakati kujua kupata suluhisho inakuwa rahisi.
Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, katika swala ambalo lina